Waziri wa Utalii na Uhifadhi wa Wanyamapori Alfred Mutua amefika mbele ya Seneti kuhojiwa kuhusiana na mikakati ya wizara hiyo tangu achukue usukani.
There is no provision for compensation if you are bitten by a black mamba. What is the ministry doing to address this issue?
Swala la kuwafidia waathiriwa wa wanyamapori na pia walioumwa na nyoka likijitokeza hapa, Mutua akiweka wazi kuwa kipengee cha kuwafidia waathiriwa wa kuumwa na nyoka kiliondolewa mwaka 2018 baada ya ulaghai kujitokeza, hivyo serikali haina fidia hiyo.
There used to be snake bites were in the law, were part of the schedule of compensation claims. And this was removed in 2008, 2018 rather, sorry, as a result of fraud that was existing because people were claiming they were bitten by snakes, they were poisonous snakes, etc., etc. Therefore, the mandate still lies with the good honorable senator and other members, legislators. If you put it back, then we can be able to pay. As you know, government operates on the basis of rules and the rule of law. And so snakes, it's very clear, snake bites are not compensated by the government.
Aidha, Wizara ya Utalii imehakiki kuwepo kwa shilingi bilioni 1.1 za kuwafidia waliojeruhiwa ama kuuawa na wanyamapori.
Since after COVID in 2020, we've not done proper verification to know who needs to be compensated. The last verification is done up to the year 2020, and it is for 5.7 billion shillings. This budget, as we stand, I have 1.1 billion available to be paid off, which I plan to pay as quickly as possible. I'm planning to find through other sources an additional 1.5 billion if Treasury agrees. We've written to them a letter. We've got some money sitting somewhere.
Serikali inatarajia kuajiri zaidi ya mahafala 1500 kutoka kitengo cha NYS watakaohudumia vitengo tofauti vya hifadhi za wanyamapori ili kudhibiti wanyama wanaoponyoka mbugani.
Rais wetu alikubali ya kwamba tuweze kuandika vijana na wengine zaidi ya 1500, wengi kutoka National Youth Service, ndio tuweze kuongeza ile idadi ya wafanyikazi, ndio ukiitana siku inayokuja tuwe na watu ambao wako tayari kuweza kuhudumia. Lakini Kenya Wildlife Service inahudumia wanyama wote wako game reserve ama nje.
Kenya inaendelea kutoa kipaumbele uimarishaji wa sekta ya utalii sawa na kuboresha vitengo vingine vikiwemo utamaduni, densi na miziki ya Kenya na pia ya Afrika Mashariki.
Could you tell Senate and the whole country what plan you have put in place and how much money you have committed to ensure that we exploit the potential of tourism beyond the Big Five?
One of the things that I'm thinking is transforming some of our areas, like maybe Kilifi, for example, which was identified by the Vision 2030 as a resort area. You look at Kilifi, you look at Malindi, you look at Watamu. Let it be the Miami of Kenya. That's where the entertainment of Africa is. That's where the music comes. Let's bring those young people here. When they come there, we also transport them to Trans Nzoia. They see something in Trans Nzoia.
Fredrick Wambua, Undugu TV.